Ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Mtasomewa nami Chiku Lweno, habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza basi na habari za kitaifa. Idadi kubwa ya wagonjwa hasa kutoka mikoani wanaokwenda kutibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili wameitaka serikali kukaa meza moja ya mazungumzo na madaktari ili kumaliza mgogoro baina yao kutokana na wagonjwa hao kukosa huduma na kutishia usalama wa maisha yao, huku baadhi yao wakidai kuwapoteza ndugu zao. Mwandishi wetu Emmanuel Buhohela anaripoti.
Hivyo hivyo mpaka wapewe haki yao, hivyo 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 hivyo, hata nikipelekwa jela waendelee hivyo hivyo kugoma.
Huyo ni mmoja wa wagonjwa kutoka mkoani Mara ambaye pengine kukosa huduma ya matibabu ameamua kuunga mkono madaktari hao, huku wagonjwa wengine katika kitengo cha mifupa cha Muhimbili yaani Moi wakiamriwa kuondoka kutokana na kukosekana kwa madaktari.
Tuizungumziaje? Tunaumia. Tunaumia. Kama ni serikali basi iamue tu kutoa uamuzi kwamba sisi mpaka sasa hivi, kama uamuzi wa kuifungwe afadhali ifungwe, kama itakuwa wafanye huduma basi watoe huduma na sisi tupate matibabu. Kama hivi niko na hili dude langu mpaka leo naumia, linaniumiza kila siku tangu tarehe 25 mwezi wa 12.
Mimi ni mgonjwa na nimepata ajali ya mguu, ninaumwa mguu, lakini family life potelea mbali, waendelee kugoma hivyo hivyo mpaka haki yao ipatikane.
ITV imetembelea wodi za Kibasila, Mwaisela pamoja na jengo la watoto ambapo licha ya vitanda vingi kuonekana wazi, huku mafaili ya wagonjwa yakiwa juu ya vitanda vyao kutokana na madaktari kutopita, baadhi ya wagonjwa wamesema hali ni mbaya na wameiomba serikali kusikiliza madai yao kutokana na kushindwa kupata huduma baada ya kuingizwa katika vyumba vya upasuaji na kutolewa kutokana na kukosekana kwa madaktari.
Kazi ya udokta ni kazi ngumu vile vile. Wapeni hela yao jamani, siweze tutibiwe. Tunataka uhai vile vile jamani, tunategemewa vile, tunategemewa na wajukuu zetu.
Kusema ukweli, serikali iondoe urasimu, sisi ni wagonjwa. Ilikuwa tuingie theater tangu jana, imeshindikana kwa sababu ya hayo mambo. Mambo sio vizuri jamani, wawasaidie madaktari, tusaidiwe. Tunaogopa wenzao tutakufa, tunaumwa kweli. Tulibandikwa mpaka lebo, tukapelekwa theater tukarudishwa, hali sio shwari. Wabunge wapewe mahera, madaktari wanyimwe. Kwa nini jamani?
Sisi tumerudishiwa theater, tumebandikwa na lebo kabisa, tumeshavuliwa nguo kila kitu, tumeandaliwa mazingira kila kitu. Tunashangaa tunarudishwa. Tunaambiwa sisi wanajeshi, wanajeshi wenyewe wako wapi?
Uchunguzi wa ITV hospitalini hapo ukashuhudia miili ya watu kadhaa waliopoteza maisha, huku ndugu zao wakidai kuwa vifo hivyo vimetokana na kukosekana kwa matibabu kwa kipindi chote cha mgomo na baadhi ya wagonjwa wakionekana taaban.
Amefika akiwa na wiki moja, yani amefika hapa mpaka sasa hivi ana wiki moja, lakini hakupata huduma yoyote ile. Tumehangaika nayo mpaka sasa hivi amenifia mgonjwa hivi mikononi. Na hapa ndio natoka hapo, maiti yake nimeacha hapo kitandani.
Mkuu wa kitengo cha magonjwa ya dharura hospitalini hapo Dr. Silanda Optatus ameelezea hali halisi katika kitengo hicho, huku mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia aliyetembelea hospitalini hapo kujionea hali halisi akiitaka serikali kutumia busara kumaliza mgomo huo.
Wagonjwa wapo wanakuja, lakini pamoja na kwamba idadi ya wagonjwa wanaokuja kama mlivyoambiwa na uongozi wa hospitali haijafikia kile kiwango ambacho tunategemea. Na hii ni kwa sababu imekuwa ni vigumu kwa wagonjwa au jamii kuelewa kwamba ule mgomo umeisha. Sasa tunapokea wagonjwa na wanaokuja wote wanahudumiwa.
Kwa gharama yote ile ilinde uhai wa raia wake, na uhai wa mwanadamu huwezi ukauweka kwenye gharama ya kitu chochote kile. Inasikitisha sana na hali inazidi kuwa ni tete na mbaya sana. Nimezunguka huku Mwaisela, nimeenda Sewa Haji, nimetoka Amana. Hali inasikitisha, niwe mkweli kabisa, hali inasikitisha.
Aidha, ujumbe wa kamati ya madaktari waliogoma wakiongea na vyombo vya habari wameitaka serikali kuacha ubabe na badala yake kukaa chini na kuzungumza ili kuokoa maisha ya Watanzania na kuzungumzia mkutano wao na madaktari bingwa wa Muhimbili.
Kimsingi ni kwamba madaktari bingwa wamekuwa na malalamiko ya muda mrefu kwamba wamefanya kazi wanafika sehemu wamechoka.
Wanataka kuona swala hili linapata utatuzi wa haraka. Kwa wao kama madaktari bingwa wamefika sehemu wanaona sasa ni nafasi ya kuishinikiza serikali kufanya maamuzi haraka. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna taarifa zimeripotiwa kwenye vyombo vya habari, hata wao wanashangaa kwa sababu waliotoa tamko sio wao, ilizungumzwa na afisa habari wa taasisi husika. Sasa swala la msingi ni kwamba ilibidi tukutane nao na tukazungumza nao kwa kina, na kimsingi ni kwamba wamekubaliana na sisi kwamba hiki ambacho kinaendelea wao wanafahamu na wanajua, kwa sababu ni sehemu ya hiki ambacho tunakifanya.
Hii ni wodi ya Kibasila iliyo katika hospitali hii ya Muhimbili ambayo ni maalum kwa ajili ya upasuaji. Wagonjwa hawa wako tayari kabisa kwa ajili ya upasuaji, na kwa mujibu wao ni kwamba wamekwenda mpaka katika vyumba vya upasuaji, lakini hakuna madaktari wa kuweza kuwahudumia. Kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Emmanuel Buhohela, ITV.